Naongelea Super Governor Sakaja. Okay? MCA ambao wanapenda kuongwa wapeleke girlfriend out, wamekongwa. Sande MCA wako huyo, simtaji jina. Kama anapenda kuongwa, amekongwa na Sakaja raundi hii. Kwa nini? Sakaja anajua kuchapa kazi. Mkisema tu kuchapa kazi mniambie, sisi tuko na watoto. Eh? Wanasoma. Mtu anakuambia toa shilingi 5 mtoto akule throughout. My friend, unasema hiyo ni makosa? Hiyo ni makosa.
Mr.
Eh?
Speaker,
Mr. Speaker.
Mr. Speaker.
Governor Sakaja anatandika kazi sawa sawa.
We, Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Okay?
Mr. Speaker.
Ameandika vijana karibu wote Nairobi.
Mr. Speaker.
You know what? You know what? Order, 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 order members, order members, order members.
No, he needs to be informed. Hapana, Mr. Speaker. Anatupoteza. Mr. Speaker.
Order member, order member, order member, order member,
Mr. Time, huyu mtu amedanganya.
Patie time.
order member.
No, he should be informed on that.
No, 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 order member.
Umetukana mtu wa Mungu na unakuwa confused.
Order, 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 order member.
Kama usicheze na Mr.
Order member, order member.
Speaker, just a minute.
Sunday, order member Sunday. Senator Sunday, please. Order member. I want to inform you something. Sikizeni.
Umetukana mtu wa Mungu bana.
Sikizeni.
Dana.
Order, order, Senator.
Ametumia word kugonga na amekuwa confused sana. So Mr. Speaker, sometimes tuheshimu Bible. Tuheshimu Biblia. That's why huyu mtu amekuwa senior member lakini leo ako confused. Mr. Speaker, ule mtu amekuja kuongea hapa, kuna hiyo ni spiritual, kuna mambo ya mwili na kiroho. Ule anaongea mambo ya roho, ni mtu wa mwili. That's why kila kitu anaongea ni confused. So Mr. Speaker, huyu mtu angekuwa hapa chini kwanza, akwanza aombe msamaha, apige magoti because hapa hakuna kitu ataongea na point.
Order, order members. Okay, you will answer you.
Na bado atakipata.
Okay, Mr. Speaker, I'm ready to face those consequences.
Ashalaaniwa huyu.
I'm ready to face the consequences, but prophet of doom is not allowed here. Okay. Sakaja, ukimtishia kumtoa, my friend, utaumia. Right hand kuna Ruto, right hand sasa Sakaja. Left kuna baba. Mbele kuna Mungu, nyuma kuna mimi. Utapitia wapi? Utapitia wapi? My friend, Sakaja si wa kuchezewa. Kama mnatumwa na mtu wa mlima Gachagua kutishia Sakaja, my friend, huyu sio one term ama half term. Ni 10 bila break na tupembelezi. Kama shule ndio wanasoma. Vijana wameandikwa, my friend, wameandikwa wengi, vijana wadogo wameandikwa Gen Z wengi sana. Hatujaona hiyo. Sakaja anafika ground. Wewe unapiga nduru hapa, Sakaja must go. Go where and why? Where and why and how? Utamtoaje?
Kaa pale, kaa pale.
Tunasema hivi. William Samoei Ruto alibarikiwa na Mungu. Ni tamu mbili tena bila break, na ukileta ngevu tunamuongeza ingine.
Wapi wewe? Weka pale.
Tunamuongeza ingine akule tatu. Hiyo si kupembeleza. Baba Raila Amolo Odinga ni kiongozi ambaye anajua kucheza.
Kaa pale.
Anajua kucheza.
Wewe ukae na wanaume.
Akiona Wakenya wamechanganyikiwa anawapanga. Akiona mnasumbua anapangua. Lakini anajua kupanga Wakenya.
What's your point of information?
Na usema kaa hapa.
Honorable members, mwenye uko kwa floor unatudanganya.
Na usema kaa hapa.
If Governor Sakaja alikuwa man enough to defend himself from this impeach, hangetafuta Raila na Ruto. Number one, the allegation, sababu nataka tutoe governor kwa kiti. Kuna very serious allegation here. Honorable member, senator here, amesema ya kwamba anapewangwa 50,000 every month ghost workers. Tunataka tu invite ICC kuja hapa iangalie hii maneno.
Hapa na kimaliza kaa pale.
Asante sana Senator Akoi. Akoi, you are the most confused person. Huyu ambaye kuitiwa ICC, ICC haikujangi Kenya kuangalia wakina mama. Umepotea hata wewe umechanganyikiwa zaidi. Kama wewe hauna connection, ungua hivyo. Kenya ni kazi inafanyika. Na any politics ukifanya siasa yote, it is about interest. Personal interest first. Second, watu wengine. Hata mimi ukinipatia uongozi saa hii, Nitakula kwanza nishibe ndio nikufikiria Sunday.
What's your point of order?
La sivyo sitakufikiria.
What's your point? What's your point of order? Order, order, Senator. Order, Senator. What's your point?
Miaka hapo kwa mama.
Mr. Speaker, as I stand here, I'm feeling so much pity because we are not in the regime of 1960s. It's not a matter of connection. It's a matter of you are a citizen of Kenya, you are learned, you need to be employed, and that is a must, my friend. You lack information.
Mr. Speaker, mtu amesikia mambo ya 50,000 na ukae pale.
Inject, inject.
My fellow senator, the younger man, let me teach you something.
Order, Senator.
With the devolution, devolution money goes anywhere. Every county receives devolution money. Okay? After devolution funds, sasa ni wewe ucheze kama wewe. Ukijifanya kiburi, my friend, kusema mlima ama kusema wewe ni wewe, utabaki hapo. Cheza na serikali ya William Samoei Ruto akule miaka 10, aongezee ingine, maendeleo ikufikie.
Hapa bana, kaa pale.
Na ukiona wewe umetosha, kuja kwa debe ushinde Ruto. Na Ruto ni nani? Ruto ni nani?
Umesikia vipi?
Number one, number one. Politician number one Kenya ni Ruto. Number two ni Raila. Wameshikana hivi. Utapitia wapi? Number one, number two, upite wapi? Hautoboi, my friend, nakwambia hivi. Ruto anakula 10, Sakaja 10 na baba ako pale kuwapanga vizuri vijana wake waendelee. Senator, MCA au wengine chagueni, lakini Ruto na Sakaja msichagulie, washachaguliwa na Mungu na wako pale milele. Ukitaka milele sawa, lakini miaka 10.
Ukimaliza ukae pale.
Asante sana.
Usikae hapa. Kaa pale.